Watoto wao waweze kufungua shule.
Na muungano wa Azimio umesema utajiondoa kwenye mazungumzo yoyote ya maridhiano iwapo mazungumzo hayo yatahusisha bunge pekee. Viongozi wakuu wa Azimio wanataka baadhi yao walio nje ya bunge na wataalamu wahusishwe kwenye mchakato wa mazungumzo ya maafikiano. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Maandamano ya upinzani yanatarajiwa kurejea tena hivi karibuni. Ni kutokana na mazungumzo ya mwafaka kati ya upande wa Rais William Ruto na ule wa kinara wa upinzani Raila Odinga chini ya muungano wa Azimio kuendelea kukumbwa na misukosuko. Upande wa Azimio sasa wakisema wanataka mazungumzo ya wahusishe wahusika nje ya bunge, tofauti na upande wa serikali unaotaka mazungumzo hayo yawe chini ya himaya ya bunge.
We have insisted on an extra parliamentary process in view of the strictures of debate in Parliament. We will therefore not participate in any such parliamentary process.
Wandani wa Azimio wakisema hawakuhusishwa kwenye hoja iliyowasilishwa na kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la taifa Kimani Ichung'wah, ambayo ilikuwa inaorodhesha wanachama wa pande zote mbili na pia masala ya kuangaziwa na kamati ya pamoja bungeni.
The motion is disguised as a product of bipartisanship, when in fact the leadership of Azimio in Parliament were neither aware nor consulted in its drafting. C, the motion purports to name members of the minority party to the so-called select committee without any reference to the minority leadership in violation of the standing orders of both houses.
Hoja ya Kimani Ichung'wah bungeni iliorodhesha kuwa suala litakaloangaziwa ni yanayofungamana na tume huru ya uchaguzi IEBC.
Dialogue must be about all the four issues, namely the cost of unga, fuel and electricity, forensic audit of the servers, bipartisan reconstitution of the IEBC, and respect for multi-party democracy. Kenya Kwanza cannot dictate to us what we cannot bring to the table.
Tofauti baina ya wahusika kwenye mazungumzo hayo yakiwekwa wazi wakati hoja ya Ichung'wah ilipowasilishwa bungeni.
Myself and the leader of majority in the Senate did write to both of you, the Speaker in the Senate and the Speaker in the National Assembly, to notify you of our intent and our very keen interest to get this process moving.
Couldn't have been a motion about bipartisan engagement for the simple reason that my coalition was never consulted.
Avoid unhelpful brinkmanship and bring to the House something in furtherance of the wishes of the two leaders, the President and the former Prime Minister.
Kwa mujibu wa upande wa upinzani, Rais William Ruto na upande wa serikali wameonyesha kutotilia maanani mazungumzo hayo.
Any reasonable observer of the happenings in the last few weeks will agree with us that Kenya Kwanza has no intention whatsoever of holding any dialogue at all, let alone one that is honest, transparent, and bipartisan.
Raila na kikosi chake wakisema watarejelea maandamano baada ya kipindi cha Ramadhan kukamilika.
Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother.
Jeff Kirui, KTN News.
Na serikali ya Kenya imeanza mikakati ya kuwaondoa raia wake kutoka Sudan.